Nyenye, mwaomi, mwamugendelela, eza misi yenyu, muli waswanu, polenyi. Mwamuona waziri mkuu yaza? Mwamuona Mzelelo ayu? Mzelelo yakituma milimo yakwe mwamuona? Mumona Mtogomi keja dielo? Mumona Mtogomi keja dielo? Basi nishukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai, lakini kutuwezesha kuingia mwaka 2026 na kuonyesha waziri mkuu huyu ni waziri wa kazi. Jana ilikuwa tarehe 1, alikuwa ofisini. Sisi mawaziri wote tukaambiwa tuwe hapa. Kwa hiyo huyu mimi nikimuona namuona Sokoine. Sokoine kanyi yaza? Sokoine kayi keja? Kechaka mseigo. Mtogomi. Mbuli haikwima. Wesho mona dielo. Ale wose zuwali mwaona. Mwine cha kulonga kanyi? Malenga, meji. Sasa waziri wa maji, shida yetu kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa kwa Wagogo malenga, kwa Wakaguru meji, na kesho ameuambia malenga na malenga gakuza, meji gakwija. Lililosalia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaomba msaada wa TARURA. Kata ya Lumuma imekatika kabisa. Tuna madaraja matatu ambayo tungeomba yafufuliwe ili uchumi wa vitunguu vianze kuja, lakini maadamu la maji lipo na serikali tupo, basi na hakika hata hilo lipo. Lakini la pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nimewaambia wakati wa kampeni na narudia, Dr. Samia Suluhu Hassan anaipenda sana wilaya ya Kilosa. Ametufanyia mambo makubwa mengi. Pamoja na haya yaliyotusibu, tusisahau makubwa aliyoyafanya. Imevunja rekodi, ndugu zangu, kwamba hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kata hii ya Kidete, fedha iliyoingia kwa miradi mbalimbali katika miaka hii ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni shilingi bilioni 5 milioni 202 laki 8 na 70 na 40. Bilioni 5. Na kiko kijiji cha Luwemba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukifika tunakwenda kilomita 240 kutoka hapa. Tunaingia wilaya ya Kongwa, wilaya ya Mpwapwa, wilaya ya Gairo, ingawa ni cha kata hii. Na mimi naamini inshallah nako huko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafika. Amejenga kivuko sasa cha njia ya miguu na pikipiki cha milioni 160. Wamepelekewa mnara wa simu mrefu kuliko yote Tanzania. Sasa wana mawasiliano. Amewajengea na zahanati ya milioni 80. Nako Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda wako ukiruhusu, katika ziara zako nitapenda tufike Luwemba, ambao ni juu ya milima tu hapa, ambao ni kata hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na kata ya Lumuma zimeingia shilingi bilioni 4 milioni 727 na laki 3. Na tunavyosema sasa, wana kisima kirefu cha maji, Mheshimiwa Waziri wa Maji, iliyobaki sasa tunaomba tusambaze maji, lakini wanajengewa kituo cha afya. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana wewe. Sana, sana, sana. Umetupa heshima kubwa sana kuja kutupa pole katika haya. Yale uliyoyakuta Tindiga, ambao pale tu jimbo langu pia ni sehemu ya jimbo langu, ukivuka pale kidogo, chanzo chake ni huku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kufufua yale mabwawa matano ya Wajerumani: bwawa la Ikoa, bwawa la Kidibo, bwawa la Msagari, bwawa la Kimagai na bwawa la Kidete. Na ndugu yangu Mndolwa huyu tumetembea katika maeneo yote hayo, na nimeomba kabisa ndugu yangu, bwawa la Kidete lipe kipaumbele na ulikubali, na tumshukuru Mheshimiwa Rais, fedha ameitoa. Wa ndugu zangu wa Idete, ngobola zilibaho, choni chisigaye mulimo. Wa ndugu zangu, pesa sabaho, chikugojela, fula sihele, milimo ikonge. Na mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu yangu Profesa Mbarawa kwa haya mabwawa ambayo umeamua kujenga mara moja, bwawa la Lumuma na bwawa la Mzahe hapo karibu Godegode. Dr. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushoroba huu, mabwawa haya yakijengwa, tuna uwezo wa kuzalisha vitunguu vya kusafirisha nje, Bombay Red, ambayo ndio vitunguu vinavyotakiwa katika masoko ya nchi za nje, na hatutumii mbolea, ni organic.
Tuna uwezo hapa katika mabwawa haya kuzalisha samaki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, samaki wa Dodoma, samaki wa Kilosa, Kimamba na hapa walitoka. Ilikuwa treni hapa inabeba mzigo mkubwa wa samaki, na ile treni ya zamani kwa lugha ya leo haifai kuitaja, ilikuwa inaitwa Malaya. Si mnaikumbuka treni ya Malaya? Haifai kwa lugha ya leo. Iliitwa Malaya kwa sababu ilikuwa inasoma kila mahali kwenye mzigo, inasomba tu, haiangalii stesheni. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na bwawa hili la Kidete, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mabwawa mengine, tungeomba tuongezewe mabwawa mengine matano kwa haraka haraka. Kwanza tuongezewe bwawa kule kwenye mlima Mafubusa. Tuongezewe bwawa jingine kule kwenye mlima Lunezi Kibasigwa. Tuongezewe bwawa lingine kwenye korongo la James. Na tuongezewe bwawa jingine kwenye korongo la Madabuka na Msowero R1. Na haya yakikamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa na zaidi ya hekta 20,000 za kulima mboga mboga na vitunguu ambavyo vyote vitaingia katika reli hii. Na tunashukuru sana uamuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kujenga kituo hiki cha Kidete, na tunaomba sasa tupate zaidi. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja kuona hali hii ya leo. Ndugu zangu, waliniomba sisi watu wa huku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wakarimu sana, tunapenda usitoke hivi hivi. Kwa hiyo wazee waliandaa zawadi ya gunia la vitunguu. Naomba lije lile gunia haraka haraka, au liko mbali? Na lina walonjela mlete mbela mbela na ule mwachela yenda muhinzo mtali na mbuzi wawili, kwamba pamoja na mafuriko haya sisi bado mgeni akija kwa mara ya kwanza wa nafasi yako huondoki hivi hivi. Ale mlete mbela mbela. Ale, ale, ale. Na nghuku ili hai, nghuku ilya. Ale mlete na izogolo lilyo. Aha, mbuzi hawa. Haya, haya, hawa hapa. Leteni hapa. Na wana alama. Hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa mbuzi hawa, hawa watakuja Dodoma wenyewe. Igunia la vitunguru lili hai? Li hatari. Mwalimu lete. Msina mdimulaji. Ale izogolo lilya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna gunia pia la vitunguu. Izogolo lilya. Vitunguu vinakuja. Haya. Kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunakushukuru sana. Na nichukue nafasi hii pia kuwashukuru mawaziri wote mliofika hapa. Karibu sana jimbo la Kilosa. Hapa tunapakana na jimbo la Kibakwe. Kuna Lumuma ya Kilosa na Lumuma ya Kibakwe, kuna Kitati ya Kilosa na Kitati ya Mpwapwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilio chetu kubwa hapa ilikuwa maji safi na salama. Nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso. Kilio chetu kingine ni madaraja madogo madogo haya ya kufufua usafiri. Lakini la tatu ambayo tunaomba tukushukuru ni maamuzi ya serikali kuturuhusu kuendelea kutumia hii barabara ya SGR kutoka Kilosa kwenda Kidete. Ndugu zangu, serikali imekubali tuendelee kutumia hii barabara ya Kidete Kilosa ya SGR, lakini utaratibu utawekwa ili pia kuhakikisha usalama wa reli. Alumona mnyamaye. Heya, luchenze hadodo. Yale luchenze kuko. Mtoe luchenze. Kwa hiyo tunakushukuru sana pia kwa uamuzi huo wa hii barabara ya SGR, kwa sababu imetupunguzia kilomita 50. Zamani kutoka hapa kwenda Kilosa ilikuwa ni zaidi ya kilomita 80 kwa barabara kwenda Lumuma, lakini kwa ruhusa hii sasa ni kilomita kama 30. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maamuzi hayo ambayo yameletwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jogoo liko hapa. Huyu ni diwani wa viti maalum Ayub Nyasa, ndugu zake wako pale Wanyiramba pale, wa pale Saranda pale. Pale. Katibu wa vijana, ndio mbunge wa viti, diwani wa viti maalum. Ili jogoo hili wamesema kwa sababu mbuzi watakuja kwa gari na vitunguu, hii ikiwezekana leo uende, alafu ndio heri ya mwaka mpya. Jogoo huyu. Na vitunguu ni vile pale. Vitunguu ni vile pale. Si ndio hivyo kwenye hiyo nani hiyo? Haya, haya. Basi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi ndizo zawadi, lakini nikushukuru sana kwa kuja kutupa pole, lakini nikushukuru sana kwamba sasa ahadi ya kurejesha maji imekamilika, lakini na hali yote inayoendelea. Karibu tena Kidete, songela zigizigi.
Songela zigizigi. Alisande, alisande sana.